Dunia na mambo ya dunia hii, tamaa za mwili huu zinapita tu. Watafuta mali, kiburi cha maisha haya, hamjui kwamba ni adui ya Mungu.
Nasema nawe, tafuta Mungu.
Tafuta Mungu, haki yake, na hayo mengine utazidishiwa.
Matendo ya Mitume 15 na mstari wa 20. Tuko hapo? Haya, tusome hapo kwa screen, wale wako na access ya screen. Bali twawaandikia kwamba wajiepushe na unajisi wa haya, hiyo iko sawa kwanza. From idols. Sanamu ni kitu chochote ambacho unakitukuza kuliko Mungu. Anything that take the place of God. Nimeifunza hapa. For example, unaweza kufanya mtoto wako awe sanamu kwako, maana unapenda watoto wako kuliko Mungu. Kwa hivyo unaweza kosa kanisani. Unaweza kupenda mwili wako. Ukohoe kidogo. Every Sunday asubuhi unakohoa. Unasema kulingana vile nasikia mwili, nikijisikiza ndethikĩrĩria ũguo, ninasikia sitaki kwenda kanisani. Yaani unapenda mwili wako kuliko Mungu. Yaani unaweza kosa kufunga, unaweza kosa kuomba kwa sababu una usingizi mwingi. It becomes an idol. Alafu misanamu zingine tunaweka. Wakristo sio vizuri kuweka necklace, unakuta umeweka iko na msalaba ati ina signify the cross. Jesus is not on the cross and we don't worship Jesus on the cross. We worship Jesus who is exalted Jesus. Life and resurrection. He is not life and cross. He is life and ni gharama alilipa msalabani. Ndio tuna macho yetu inaangalia msalabani, tunapata ushindi, hatukaangi msalabani. Kwa hivyo an idol, hebu nisikizeni tu niwaambie hivi. Dada mmoja hapa alikuja akatuambia, I think ni 2 months ago, hapa Friday anointing service, na mkuje Friday wale wanahitaji mahitaji, nafanyanga deliverance on Friday saa 7 kuja na saa 5. Dada amekuja hapa, sijui kama ako hapa, akatema alikuwa na, awe recruited kwa agency ya shetani, awe agent wa shetani. Alitutolea ushuhuda hapa. Akasema, unaona hii two beans tumetoka tunawekwa kwa tunaitwaje uto? Najua mimi sijui. Ako kakitu saa hii kanawekwa hivyo kama Kamasai, kako na Kenya, kako na nini. Alisema alikuwa awe recruited ndio aweze watizitengeneze wa supply kwa market. Kwa sababu kumbe ndio ilikuwa iwe kwa market. Na siku hiyo watu hawakuwa wanavaa. Hiki ni 3 months, ni 3 months or ni 4 months. Jambo la kushangaza nimeangalia juzi almost kila watu ako naye hiyo kitu. Alisema hapa akasema ndio wanatengeneza. Tulimfanya deliverance hapa mpaka hakuingia kwenye huo ufalme. Na alikuwa ameambiwa we are going to recruit you, ujiunge na wengine, tunataka kulete style, tunaziita nini? Fashion ya kuvaa hizo vitu. Unajua shetani ndiye analetange fashion. Ndio watu wakienda kununua, kila mtu akienda anaenda kwa cosmetic ananunua kwa kitu. Jambo la kushangaza unakuta kanisani watu wako nazo. Umenunua because iko fashion. Lakini source. Hiyo ni ushuhuda ya hapa. Ndio nimesema Bible imesema tusiige namna ya dunia hii. We don't go with fashion, we go with the Holy Spirit. So you make it an idol. Na wakati ninasema hapa power, kila mtu aliye na kitu cha ufalme wa shetani atoe. Mumeona watu wengine wakishika masikio wanashika huku, wengine wanatoa, kuna dada alitoa vingine huku kwa, wengine wanatoa huku kwa miguu, na wengine nawaambia hapa ushers wanafanya kazi kubwa, ni kwa sababu anashika. Nikifanya deliverance, akifanywa deliverance na nguvu za Kristo, unakuta anakataa because it is the point of contact. Kumbe ukivaa hiyo kitu, wewe unafikiria ni urembo, lakini umenaswa. Usiku unanyonywa maombi, unanyonywa raha, amani hauna. Unajiuliza kwa nini pastor mimi naombanga sana na sina raha moyoni? Kwa nini naombanga sana nateseka? Kwa nini Mungu anisikiangi? Angalia kuvaa kwako, angalia kile uko nacho, angalia tabia zako. Uangalie kama uko na any idol inamtukuza shetani au ufalme huo. Paulo anatuambia jiepusheni, jiepushe, abstain from idol. An idol ni kitu ambacho kinatokea duniani. For example, watu wa dunia wanakitamani na mtu aliye na Roho Mtakatifu bado anakitamani. Haleluya kanisa. Ni kama sisi tumeokoka wadada. Unaweza kuta kumetokea skirt ambayo iko na inaitwa slit. Hii mkato imefika hapa.
Kwa sababu iko na fashion na ingine hapa. Lakini ukweli ni kwamba imetengenezwa ufalme mwingine. Wewe unasema ni fashion, unapita naye kwa barabara. Maana dada neighbor, dada wa saruni mko na yeye, anavaa, anakuambia this is the fashion. Na wewe unavaa, na wewe fashion yako ni Roho Mtakatifu. Ninaombea kila mmoja siku ya leo. Chochote unachofanya, consult the Holy Spirit. Biblia imesema we live a godly life. Inua mkono wako nikuombea hivyo. Yeyote yako hapa Roho Mtakatifu, chochote atakachofanya, kuvaa, kukula, kuishi, kuongea, matendo yake akuinvolve wewe Roho Mtakatifu. Ndio unamnenea, unamwambia yes or no. Holy Spirit, I pray for your yes or no in our daily life. Wekelea mikono yako kwa kichwa nikuombee makwazo yako. Kuanzia siku ya leo, the spirit of forgetting, roho ya kuchukua mawazo yako inatoka nje ya mapenzi ya Kristo. Nimeikataa kwenye mawazo haya. And I pray for the power and the infilling of the Holy Spirit. Tukaenende kulingana na Roho Mtakatifu. In Jesus Christ's mighty name. Haya, tuendelee. Twende point number 2. Tumeambiwa abstain from fornication. Fornication. The 7 abstains or the 7 commands in the New Testament about abstains, kujiepusha. Fornicate. Acts chapter 15 verse 20, turudi hapo tulikuwa. Bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati. Fornication. 1 Thessalonians chapter 4. No, verse, wacha tuende verse 29 kwanza. Acts 15:20 verse 29. Tuangalie pale kwa screen au kuna Bible, soma Bible yako. Acha nisome Bible yangu verse 29. Okay. Yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Sikia? Hiyo ni mjiepushe na sanamu. Mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongelewa, nitawafundisha hiyo, na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vema. Tunaambiwa tutafanya nini? Ni Mungu ikawega. Sawa. Usikia kanisa. 1 Thessalonians chapter 4 verse 2 and 3. Niwekee hiyo pia. Nilisema mwaka huu nitawafundisha na mwaka huu ni wa kuongea ukweli. Tuangalie pale kwa screen. 1 Thessalonians chapter 4 verse 2. Haya, wale wako na Bible unasoma. Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa ya Bwana Yesu. Tuendelee. 4 verse 2 verse. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Tusome pamoja. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, utakaswa kwenyu, muepukane na uasherati. Haya, toka ni hivyo. Tumeambiwa tuepukane na nini? Abstain from fornication. Fornication is sex ya unmarried people. The married ni committing adultery. Na all the fornicators na wale wamecommit adultery wote wataenda jehanamu. Number 3, abstain is strangled meat. Hiyo ni ile tulikuwa Acts 15 verse 20. Ndio inaitwa nyama iliyofanya nini? Uso. Imesema nini verse 20? Kusogerewa. Strangled meat ni nini? Lazarus, kusogerewa ni kufanya nini? Ni kunyongwa. Sio? Si ni kunyongwa? He was strangled. Sikia, tuangaliane hapa tafadhali, kila mtu tafadhali. Wale ambao kwao kumemwagwa damu, mbuzi ikakatwa na mkuki au ikauawa, au kuku ilikufa, au damu ilimwagwa, na huyo mnyama aliuawa na hakumwagwa damu, mtu akikula nyama hiyo, Biblia New Testament imekataa. Paulo amesema ujiepushe na mnyama aliyenyongwa. Unajua wakati mimi nilikuwa kijana, nilikuwa nashika kware, goare na pigeon, dutura. Sasa kwa sababu kanakuwaga na shingo ka very kashingo ka light, nilikuwa nakashika hivi, maana nikiona kisu haiko karibu, nakashika na katoanisha. Ndio kamwage damu. No way. Sasa Maana unastahili ukate, mnyama anastahili akatwe. Biblia Agano Jipya imekataa watu kukula nyama ambayo damu haijamwagika. Damu ni dhambi. Kwa hivyo kama uko hapa umetoka Masaini, kukunywa damu ni illegal, ni sin. Abstain from strangled meat. Kwa hivyo ndio unaona kwa bushiri, wale wako na bushiri, ukienda kwa bushari lazima ichinjwe. Waislamu lazima akue hapo aone hiyo nyama imechinjwa na damu imemwagika. Na sisi wa Kristo tumeambiwa tujiepushe na nyama. Na ndio unaona watu wengine kwenye tradition zao, mbuzi inatolewa na ng'ombe inatolewa, inauawa, inadungwa, inachinjwa, inanyongwa tu inakufa. Alafu wanakunywa hiyo damu au wanakula hiyo nyama. Ukikula kama unasema Yesu ni Bwana, it is a sin to you. Ndio unaona kuna maroho za kwenyu zinakufuata. Maana pombe maybe ilienda mtu wakakunywa pombe wakamwaga chini kwa mchanga, that is an idol. Ukabarikiwa, ukaambiwa ukienda Nairobi ufanikiwe. Wazee, baba aliitisha pombe, akachukua pembe, akakunywa kidogo, mzee wa boma, alafu akamwaga au akapulizia watoto, akawapulizia na akasema nimewabariki watoto wangu. Umepandiwa msingi wa pombe. Amekwambia from now up to the fourth generation, kizazi chako kitakuwa kilevi. That is an idol. Au hiyo inakuja inachinjwa hivyo, ati ndio ancestor watolewe sacrifice, sijui ndio wasikuje mababu zetu waliokufa. Paulo anasema abstain, jiepushe na hizo. Na hapa ndipo unakuta kwenye familia yenu ukiokoka, afadhali utengwe na watu wenyu wa familia, lakini ubaki na Kristo. Hapo hamusemi amen. Because Jesus said, I have brought a sword amongst the family. Kwa sababu mambo mengine sitafanya. Mimi sitakubali kukaa akunywe pombe alafu amijamije huko atubariki. Mimi sitakubali. Maana anaweka laana. It is an idol worship. That is an idol. Na ni Paulo amesema, Bible imetuambia uepukane na hayo maneno maana si vema ukifanya hiyo. Number 4 is eating blood. 3 ni Paulo ametuambia strangled, nyama ya kunyongwa. Mnyama ambaye amenyongwa usikule hiyo nyama. Number 4, kukunywa, eating blood. We don't drink blood, we eat blood. Usikunywe damu. Bible maana uhai, neno linasema uhai wa kiumbe uko kwenye damu. The life is in the blood. Kwa hivyo umekatazwa usikunywe damu. Kwa hivyo wale wanametoka hapa wakielekea Kayole North huko Matopeni, ile metura mnakulaga huko, mwangalie kama iko na damu. Mtu yeyote anakulaga mutura wa damu akuje hapa ni muombee. Si kuenda ati baba nabariki hii nyama ninaitakasa. Hauwezi kutakasa damu. Bible, kitu chochote Bible imekataza hakitakasikagi. Maana umekanywa. Kwa hivyo watu wa mutura, na ninajua mnapenda African sausage. You like it. Hata mimi napenda. Angalia kama hiyo nyama unanunua huko ya tumbo iko na damu ndani yake. Yaani ni damu imewekwa ndani. Maana Bible imesema 15:20 imesema hata mjiepushe na nini? Na kukula damu. Halo kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na ndio unaona labda Roho Mtakatifu ashuki kwako, maana kuna kitu you have not abstained from fornication, from idols, from eating meat, strangled meat, and from eating blood. Unakuta kuna kitendo umefanya lakini ndio kinahamisha roho. Namba hiyo ingine 5, all appearance of evil. Niwekee 1 Thessalonians chapter 5 verses 22. Hiyo ni point number 5. Tumeambiwa abstain from all appearance of evil. Appearance ni evil, uovu wowote, kila aina ya uovu. Kila aina ya uovu. Kudanganya ni uovu. Chuki ni uovu. Hasira ni uovu. Yaani unakuta tabia zingine tunafanya. Hebu tuangalie hapo 1 Thessalonians chapter 5 verse 20 22. Tuseme hapo, tusome pamoja, 1 2 go. Jitengeni, hamsomi wale tunaona.
Jitengeni na ubaya wa kila namna. Semeni amen. Umeambiwa ujitenge na nini? Na ubaya wa kila namna. Ni kusema unaweza kwenda mahali, na hapa munisikiza vizuri. Never go to a pub. Usiende kwenye kilabu ukakunywe soda huko. Umeketi, meza imeandikwa Tusker, kiti imeandikwa Tusker, imara kama ziba, sijui ni gani hiyo. Na unakaa hapo unasema najivijali, mimi sivijali na mapombe, mimi nakunywa soda. Let me tell you church, Bible imesema God is the one who orders our steps, huamrisha hatua zetu. Mungu hawezi kuamrisha mtu anasema Yesu ni Bwana hatua zake. Na wale wanafanya kazi kwa pub kuanzia siku ya leo, go resign that job. Ukuja nikuombee, lala njaa, lakini ujiepushe na namna yote ya uovu. Hata kama haukunywi, unafungulia mtu. Ni urakunora, niguo ndirauga. Uko hapo inakunukia. Kitoka hapo hata ukinikaribia kwa microphone nitasema unakunywa, maana unanuka hata kama hujakunywa. Bible imesema abstain from all appearance. Kila mtu aseme all appearance. Kila namna ya ubaya wote inajitokeza. Hata kwa group za wamama, ukiona hawamtukuzi Mungu, zile maneno ziko hapo. Sio lazima uwe kwa chama ya wamama, kuwa kwa chama ya Roho Mtakatifu. It is not the group that feed you, it is Christ Jesus who feeds you. Ukienda mahali, Mungu, wazazi wa Samson walimwambia Samson, don't go down to Gaza. Usiende Gaza. And Samson went down to Gaza. Akapatana na Delila. Delila destroyed the anointing of Samson. Na mimi nakwambia, abstain from all appearance. If Samson could not go, angesikia mzazi wake, akose kuteremka Gaza, hangepatana na Delila. Delila ako Gaza. Ndio tunaambiwa abstain from all appearance of evil. Haleluya kanisa. Usiseme hapo hata wakihongana. Unajua sio mimi nilitengeneza hiyo deal, ni wao walitengeneza lakini wakanigawia pesa. Let me assure you, as long as deal iliiva na wewe ulikuwa part ya hiyo pesa, mbinguni hauingii. Ukweli na ujulikane. Abstain from all. Tell your neighbor, abstain from all appearance of, mumalizie hiyo ingine, evil. Jambo lolote unajua, na nimesema mara nyingi hapa kanisani, sio lazima uwe na marafiki. Ukiona huyu mrafiki tuko na yeye atanipeleka jehanamu, quit. Quit, kaa peke yako. Afadhali uchukiwe na watu, lakini umaintain ushirika wako na Mungu. Kila mtu atapiga goti lake mbele ya Mungu peke yake, na kila ulimi utakiri Yesu ni si ulimi wangu, si mlimi wangu utakiri kwa niaba yako, ni mimi nitakiri mimi mwenyewe. Number 6, nyama zinazotolewa kafara, meat offered to idols. Acts chapter 15 verse 29 tulisoma. Meat offered to idols ni kama ile ya kwanza. Nyama zinatolewa. Hii nyama ya wazee. Wazee wa boma, adhuri. Nyama ya adhuri. Watu wa Central Kenya, Mount Kenya. Nyama ya adhuri, nyama ya wazee. Mnaenda mnatolewa, inafanyiwa kafara. Adhuri thai. Wazee thai. Ngai wa Kirinyaga. Alafu mnafanya kafara hapo, mama uko hapo, unaambiwa waliongo. Maria yake mzee Mutugu. Ya mama ni gani? Gakuo kaige, kanguo kengi. Alafu mama uko hapo na unasema asifiwe. Praise God. Yesu ni Bwana. Na hiyo nyama imetolewa thai, thai miungu ya mlima, alafu umepatiwa umekula. Bible imesema abstain from meat that zimetolewa kwa miungu. Usiwahi kula hiyo nyama. Hata ukirotewa na mzee na unajua mzee wako ni wa grupu hiyo, don't. Afadhali ya kupiga makofi au uende ulishe kwa choo. Ati hii ni ya watoto, hii ni ya watoto, hii ni ya watoto. Unapewa alafu unaambia kujeni tukule nyama, na unajua mahali ilitoka.
Bible imesema meat offered to idols, abstain from it. Na hiyo ndiyo kitu imemaliza mpaka Wakikuyu wetu. Wakikuyu, Wakamba, tuna mila zetu. Waluhya, Wajaluo, lazima twende. Wakati wa initiations, inaitwa initiation hii kutahiri, hii ya kijana, mnaenda mnakula. Na hii maneno ya jamii ya maukoo, ati mtu akifiwa kwao ni Western au ni Nyanza huko, watu wa familia yote wanakuja wanafagia ng'ombe ziko kwa huko kwa sababu sijui ya mama ancestors whatever. Hizo those are meat offered to idols. Kama uko hapa umetoka Nyanza, ni mnafanya kwanyu kunafanyangwa hivyo. Ninawasihi, aziri yako hapa, asha wetu na wengine. Never eat. Paulo amesema abstain from that meat. Sio lazima unyolewe Jordan kipeleka kichwa chako. Maana kumekufa na tradition nasema ukikosa kunyolewa hizo maroho zitakufuata. Never! The blood of Jesus is for you. Imefika mahali Biblia inasema Jesus aliinuliwa akiwa a stumbling block. Aliinuliwa akiwa jiwe la kukwaza. Christianity religion. Yesu aliweka dini ambayo ni ya kukwaza tradition zetu zote. Tunakwazika. Wacha wakwazike, lakini nisikwaza Yesu. Inua mkono wako sema Yesu, sitakukwaza. Kaya mimi nisiona watu wameenda Esther na alafu walikuwa na nywele smart, wamekuja hapa wamevaa tu Marvin. Tumeuliza kwa nini siku hizi umechange uko na Marvin? Unajua nilikuwa mazishi na kwetu lazima tunyolewe, kila mtu anyolewe na wembe. Ukapeleka kichwa na unasema Yesu ni Bwana. Neno limesema abstain from meats offered to idols. We, leo ni leo. Nani ananielewa vile nasema? Hallelujah. Mnasikia kila mtu ako na tradition ya wazee na nini na nini? Msikule. Haya, kama hujawahi kula nyama ya wazee sema amen. Kama imewahi kukupitia sema Mungu nihurumie. Si unasikia? Tunajua mimi napenda mume wangu sana. Sasa unajua sitaki kumkosea. Na ni lazima twende, tumeitwa na wazazi wetu mashambani, ameita wazee, ati twende tukakule buzi ya wazee. Hiyo buzi itolewe, tuchijue hapo, ifanyiwe kitradition ya Kikuyu. Alafu thai, Mungu wa Mount Kenya wa Kirinyaga, thai, thai, nyumba thai, nyumba thai, athuri thai, atumia la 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 la, nyama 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 nyama, munachijiwa nyama. Alafu hiyo nyama mnawekewa hapo na mtu wa CFF Donholm ako hapo. Haleluya, pastor niweke kwa maombi, nimestafiri, uniombee safari njema. Kama ningejua hiyo safari njema yako ninakuombea unaenda kwa hizo vitu, singekuombea. Umeenda safari njema ya nini? Sasa unaenda hapo ndio nyama inachinjwa unapatiwa. Paulo amesema Acts hiyo chapter 15 verse 29 imesema, tumesoma hapo. Sikia. Yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Na Kiingereza inasema meat that offered to idols. Mjiepushe nazo. Hata kwa dawari kuna vitu ambavyo utaenda uone hii haistahili, hii haistahili. Nakuta mtu ameitishwa pombe ya wazee, ameweka pombe ya wazee hapo na ya wamama hapo. Kwani kuna kuwa na pombe ya wazee na wamama? Anaweka hapo. Alafu unaenda unatoa. Let me tell you church. Stand up, stand up for your we, mimi sijaenda kwa Baumale. Nasema stand up for your salvation. Nisalimieni hewani. Na hii ndio imefanya hata Roho Mtakatifu tukimuita Nairobi hakuji. Maana Roho za wakati amekuja anakuta idols, fornication, nyama ya konyogwa, damu, or evil. Nyama, watu wengine wamekula nyama ya wazee. We. Na wengine niliona kwa TV wanasema kukunywa pombe, hakuna mtu anakunywa pombe ataenda jehanamu. Galatians chapter 5 verse 19 kuendelea inasema wale, na hii ndiyo matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni dhahiri. Moja inasema ulevi, na inasema na yeyote ambaye analewa pombe. Na Paulo anasema nawaambia kama vile nilivyowaambia mbeleni, yeyote anafanya mambo hayo hata urithi ufalme wa mbinguni. Mtu yeyote anakunywa pombe hana nafasi kwenye ufalme wa Mungu.
You must abstain from all evil. Appearance, appearance ni appear, ina appear. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tusalimiane, haleluya. Mnanielewa? Unakuta mtu anataka anakuja hapa, pastor niombee nijae roho. I want to speak in tongues. Lakini ukimkuta kwa TV usiku jioni, ako kwa ile ya ching chong chong, ile ya Kiswahili au Kikuyu. Kanaenda kanaenda kanapata kanapata, amempatika bole, amempatika bole, amechapa amechapa amechapa. Kona taruko gutaki kamepata. Yes, ka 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 ndio huyo ka. Alafu unakuja hapa, pastor, I need the Holy Spirit. Lule. Roho atakuja kwa ching chong chong. Mnazijua hizo? Tracy, umeiziona? Haujui ni nini hiyo? Oh, wako unaona wanacheka kwa sababu wanajua TV kwanza za zimejaa. Anaitwa Afro whatever, wanaitwa ma Afro ma DJ. Ndio Afro, ndio Afro, ndio huyo. Na Taiko wanaitwa namna gani? Ndio Bruce Lee mwenyewe ameenda, ni akahihinya, kameanguka. Unacheka, unasema ka. Alafu unakuja hapa, I love you Lord, I worship you Jesus, Lord I need your touch. Enda uache hizo kwanza zikose kukutouch, kuja nikuombee hapa. Those are all appearance of evil. Zinashika ni kama cartoons. Zile tumesema hapa mara nyingi. Mambo ya kina Ben 10. Cartoon unaona tuko na tupembe. Kuna TV ambazo ustahili kuwatch za cartoon. Zingine ambazo unakuta ziko na mambo machafu. They are rebellious cartoons. Kwanza cartoon iko na bunduki. Imagine mtoto wako anakulilia, mama, nataka ununulie kabunduki, kapisto, nataka aka. Na unamnunulia. Nilinunua siku moja ni ya kucheza tu kwa nyumba. Lakini nikaona vile vijana wangu wanafanya siku moja, nikaona haha, I'm encouraging shooting na shoot out. Mtoto analia, nataka kiatu ya Ben 10, nataka bagi ya Ben 10. Maana wengine wanataka, Bible imesema tusiige namna ya dunia hii. Na Ben 10 is a demon, inakuja in form of cartoon. Mtoto akiwatch inamnyonya nguvu, anakuwa rebellious. Huyo mtoto akiwa mkubwa atachukia Mungu. Ndio unajaribu kumpiga akuja kanisani, hataki mambo ya Mungu, maana spirit zilimuingia through cartoon. Those are the all appearance of evil za namna. Namna ni kusema aina fulani. Ndio nimesema tuongozwe na Roho na tuombe. All right. Number 7 ndio tumalize. Fleshly lust. Fleshly lust ni tamaa za mwili. Fornication is an act unaenda kufanya, lakini you abstain from fleshly lust. Fleshly lust ni, lust is a strong sexual desire. Umevaa nguo lakini ukiangalia mtu huyu unasikia huyu nikipata opportunity tutafanya dhambi na yeye. Na unaweza kuvaa nguo, especially ladies tu mnikubalisha niseme hivyo, u attract sexual men. Makanga wanakuchokoza, watu wabaya wabaya. Na nilisema hapa tulikuwa na semina ya wanarika ilikuwa mzuri sana. Na nikasema wanarika, ukiangalia mwanarika amevaa vizuri, ni vigumu ukute anachokozwa na wazee wako na kwao. Lakini vile umevaa utakuta umejiexpose hivi kwamba maana mwili yako imejichora, tuongeeni ukweli. Alafu unakuta makanga anakuambia madhe unaenda, lakini hakuangalii uso, kuna mahali ameelekeza macho. Maana kuna kitu kwenye mwili wako kimemvutia. Mtu yote anavutia mwanaume in a sexual way, vile amevaa, mtu huyo hata urithi ufalme wa mbinguni. Wacha nirudie tena. Paulo amesema abstain from fleshly lust. Fresh, nyama zako zina affect mtu mwingine. Hauwezi kuvaa kifua chako kiko nusu nje au kimekubana hivi kwamba kila mwanaume akipita karibu na wewe, minus Pastor Gitahi, Pastor Jaramba, Pastor Sami wameokoka na wa hapa. Tumeokoka, tumejaa roho. Tukipita na karibu na tutasema shindwe, glory to Jesus, pande hiyo siangalii. Lakini wale ambao macho yao, macho ina pazia, ataona, na kama ako na fresh lust, spirit hiyo itamuingia.
Utasikia kwambia, how are you? Tupate coffee? May I get your number? Mambo kama hayo. Kwa hivyo ni kusema ukiona una attract evil men kwenye mwili wako, vile umevaa, vile umejipondoa, because kuna vile unaweza kuvaa uso wako u attract men, demons kila mahali. Unajua demons zinakuzunguka, unachokozwa. Ni kusema ya kwamba wewe hauna nafasi kwenye ufalme wa Mungu, because mtu anastahili wa dunia akikuona anatamani utukufu uliye nao, lakini si kujirembesha ulio nao. The glory of every Christian, the glorious life, the glorious face ina attract watu kwa Mungu, lakini hawa attract kulala na wewe. Praise the name of the Lord. Umeaivaa nguo imekubana, alafu wanaume wanakuja wakikugonga na hapa nyuma. Shindwe ngomeno. I'm not your husband. Mimi si malaya kama nyinyi. Wewe ni malaya. Amekugonga maana ni malaya. Vaa nguo sawa, mwili wako uko sawa. Mwanaume akikuja karibu na wewe atasema, unajua siwezi guza, anaweza kuwa ni lawyer, anaweza kuwa ni professor, anaweza kuwa ni mke wa mtu ambaye hatakangi mchezo au ameokoka. Mtu huyu atasema ataepuka wewe. Lakini vile umevaa ukute umetoka kwa nyumba, maybe you are married, lakini wanaume nje ya ndoa yako, maana unastahili mume wako akupende wewe, usipendwe na wanaume nje. Uone men, una attract evil men kwako. Mbele za Mungu uko questionable, because you are not supposed to attract men to love you, to seduce you. Unastahili uattract men wampende Yesu. Wakwambie tunapenda kuongea kwako, kuvaa kwako. Nini umekaa hivi? Kwa nini dada unakuanga? Unamwambia I'm born again. Hapo mumenyamaza kweli kweli. Kwa hivyo hakuna Mungu wa Monday na Sunday, Monday hadi Sunday. Mungu akuwe Mungu. Ambia jirani yako Mungu akuwe Mungu. Hebu niweke 1 Peter 2:11 tusome ndio tumalize. Kwa hivyo wadada ambao mko hapa, if you have ever attracted men wa kuchokoze, angalia kama vile umevaa, vile umekaa. Unajua unaweza kujipaka huku, ujipake brown, ujipake hivi, ujipake hivi. Sura yako yenyewe inatangaza wewe ni small Jezebel. Kwa hivyo you are attracting evil spirit. Kwa hivyo men lazima wakuchokoze. Dada anastahili akienda. Tulikuwa na seminar youth nimesema hapa. Dada akiangusha pesa hastahili kuwa anachukua na style. Anastahili achukue kama mwanaume. Acha niangushe yangu hapa. Hapa kuna wadada ukiwaambia wachukue pesa kesho, wakiangusha kitu hawezi chukua hivi. Simple. Lakini imekuwa hivi. Is that godly, my friend? Is that godly? Maana nguo yako inakuambia vile umevaa, you are not attractive to God. Ni unasikia dhamiri yako inakuambia ukiinama kidogo hivi kuna exposure fulani itakuwa. Can you live a life ambayo kila mtu mahali popote utakuwa in public atasema huyu mtu ako na Mungu? Wacha kusema Yesu yuko rohoni, hata kwa kuvaa na kukaa kwako. Najua kuna watu wengine hawaingii. Wacha nihubiri tuende mbinguni. Hata kwa gari haustahili kuingia kwa matatu. Niliona mtu mmoja amebeba bagi hivi akitoka kwa matatu anaenda hivi. Don't friction matatu seat. Kwa matatu unastahili ukiambiwa shuka madam, nani anashuka, weka hapo. Unasimama tu. Unaenda tu unafanya hivi, stair moja, mbili, chini. Na chini unashuka tu umeshikanisha miguu hivi. Kwa sababu hapo umeshikanisha miguu kuna kitu hutaki watu waone. Kwa nini ukitoka kwa nyumba si ulijua kuna kitu hutaki wanadamu wanaume waone na wengine? Ficha mapema. Wacha kutufichichia kwenye public. Kama naongea ukweli sema amen. Yaani hamuniambii ni point. That's nice. Angalia wanaume ambao tuko hapa, hatukukuja kuingilia yote. Hatukukuja na mashati zimefunguliwa huku. Umeniwekea, niwekee hiyo, wacha nitoke huko.
Watu waangalie sana. Hata if you attract any man, tusome pale. Haya, ni sisi tunaambiwa haya, tusome 1 2 go. Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri. Wapi? Ni sini hapa duniani. Ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Zinapigana na nini? Roho ni wokovu ambao uko naye. Tamaa za mwili huwa zinapigana. Na tumeambiwa wapenzi, edwa, tujiepushe na fleshly lust. Nimekuwa nikifunza 45 minutes online. Tukutane kesho, wale wako kwa Facebook, enda Donholm CFF page leo. Ndio kesho tukutane saa 4:30 ya usiku. Naongea mambo ambayo kesho ni maombi, Tuesday ni mafunzo. Kuna mafunzo naongea hapo kuhusu flesh versus spirit. Na nikaongea kuhusu 2 Timothy. Hebu niwekee 2 Timothy tumalize na hiyo. 2 Timothy chapter 2 verse 22. Masaa yangu imeisha. I think next time nitakuja kuwafunza kuhusu the 7 things to avoid. Ninaongea kuhusu the 7 abstains. Nitakuja kusema 7 avoids. Things to avoid. Uniwekee 2 Timothy. Haya, tusome hapa. Kila mtu soma 2 Timothy 2:22. Haya, 1 2 go. Lakini zikimbie tamaa za ujanani. Ujanani yule ambaye ako na 60 years kwenda chini. Ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo msafi. Mtu yoyote ambaye hamuiti Mungu kwa moyo msafi, huyo hustahili kupelekana na yeye, maana that person is evil. Na wewe uko na moyo safi. Wacha kusema pastor, ninamwombea atabadilika, ni rafiki yangu lakini nitamchange. How? Bible imekukataza. Angalia walio, hebu sikia. Hiyo 2 Timothy 2:22 imeongea mambo matatu, nimekuwa nikiyataja. Andika hapo 3 R's. 3 R's in 2 Timothy 2:22. R, R, R. 1 imesema jiepushe. Na nini? Run away, abstain. Nitakufunza kuhusu the things to abstain. Leo nimeongea, ndio hizo naongea kuhusu abstain. Abstain from youthful lust. Hiyo ni kusema run from fleshly desires or lust. Alafu pursue or follow righteousness with. Hapo ameambiwa not with, follow righteousness. Follow ni kusema run to. 3R. Ya kwanza ni run from sin. R ya pili run to righteousness. Ndiyo ameambiwa. Na number 3, with those and follow. Na utembee na wale wanaita Mungu out of pure heart. Run with. 2 Timothy 2 verse 22 imeongea 3 R's. Na ukizifanya hivyo umequalify kuingia mbinguni. Sikia, run from sin, that is lustful, tamaa za mwili ambazo zinapigana na roho. Na hiyo ingine koma, you pursue, run to righteousness. Kimbia kwa haki. Haki ni kuwa right with God. Jua mapenzi ya Mungu, kuvaa kwako, kuongea kwako, kuishi kwako, kukula kwako. Mmesikia hata kukula ni vibaya. Si vizuri kukula kula vitu hivi. Usiende ukule kitu ambacho Mungu amekataza ya kunyongwa. Na ndio unaona hata nyama nasema mjinunulie. Hii mambo ya kukula nyama nyama kwa barabara, unaambiwa imetolewa mahali fulani na hujui kama ni mnyama alinyongwa hapo. Okay. Sasa angalia, run to and then run with. With ni kusema kukimbia pamoja na. Mtu ambaye ameokoka anastahili kampani yake iwe ni company ya watu ambao wameokoka. Haleluya. Mimi nikiingia group za wazee au wamama nje ya kanisa, nikuta hiyo group kuna walevi wanakunywa hapo na tuko kwa mkutano. Kulingana na Bible, I'm supposed to abstain from that congregation. Hata kama kuna pesa nyingi, mimi hasiwezi kukaa. Shinda hapo ukiwaambia, basi wewe mnajua mimi nimeokoka. Utarakenywa, haukunywi? No. Lazima wajue msimamo wako.
Maana Bible imesema kampani yako ni ya wale wameokoka. Wewe fanya kazi na wao, lakini company ni marafiki. Rafiki wako ni nani? Wale watu mnashinda na wao. Social life yako ni nani yuko karibu na wewe? Kama hana Mungu ndani yake, kama hana pure heart, wewe unastahili ujiepushe na yeye. Tusimame tuombe.
Usipende dunia na mambo ya dunia hii, tamaa za mwili huu zinapita tu. Watafuta mali, kivuli cha maisha,